Kumbe suala la Konde Boy kurudiana na Kajala bado linachezewa chini kwa chini mzee. Ehe, yani nasema hivyo kutokana na hii post ambayo nimekutana nayo kutoka kwa DC wa Instagram Mwijaku, akawa ameandika ujumbe ambao umeacha watu wengi kuwa wanajiuliza kwani hivi vitu bado vinaendelea, kuna bado juhudi ambazo zinafanyika kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanarudi vizuri ama inakuwaje? Sasa Instagram ya DC wa Instagram, namzungumzia Mwijaku, ilikuwa inasomeka hivi: Kajala, nakupa wiki moja, rudisha furaha ya bosi wangu Konde, la sivyo tutagombana na nitaushangaza ulimwengu kwa nitakachokifanya. Konde in love. Sasa kupitia hii post tu tayari Mwijaku ameshathibitisha kabisa kwamba yeye bado anaamini kwamba Konde pamoja na Kajala wanafaa kurudiana, na ameshathibitisha kwamba Harmonize bado anampenda sana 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 Kajala, ndio maana akawa anamwambia kwamba Konde in love. Anasema kwamba Konde bado yuko in love kinoma, na sasa yeye kwa upande wake ameona kabisa kwamba bosi yake si anateseka, ameamua kuandika ujumbe kwenda kwa Kajala moja kwa moja na kumwambia kwamba ahakikishe kabisa kwamba furaha ya Harmonize inarudi, airudishe furaha hiyo, na furaha hiyo kapewa wiki moja tu. Kwa ufupi, yani Mwijaku amempa wiki moja tu ahakikishe kwamba wamerudiana na Harmonize ili mambo mengine yaende. Mambo gani? Furaha ya Harmonize irudi. Lakini sasa juzi kati tunakumbuka Kajala alikuwa ameshare picha fulani hivi akiwa na Pascal Tokodi, mwigizaji kutoka hapa Kenya, na akawa ameweka caption ambayo ilikuwa inasomeka, akasema kwamba ukimpata mtu kama mimi hakikisha kwamba unamtumia vizuri, maana watu kama sisi huwa ni wachache sana. Nikanajiuliza kwamba huo ujumbe labda utakuwa umeelekezwa kwa mtu fulani. Inawezekana kwamba message ilifika nyumbani ama ilifika kwa mlengwa, maana muda sio mrefu ndio tunaona posti ya Mwijaku akawa anamsihi na kumwambia Kajala kwamba arudiane na Konde tu, maisha mengine yaendelee, maana inaonekana wazi kabisa kwamba Kajala ndiye furaha ya Konde, na endapo atarudiana na Harmonize basi furaha yake itakuwa imerudi. Sasa Mwijaku amesema kwamba ngoja kwanza nipeane wiki moja hii hapa nione kama furaha ya bosi wangu itarudishwa. Do you think Harmonize na Kajala wanafaa kurudiana? Ehe, kwa maoni yako tu, yani kwa namna ambavyo wamepitia misukosuko na vitu vingi hivi hapa, sijui, lakini wanapenda kupata maoni yako sana. Niambie, wewe unahisi kabisa kwamba ili penzi lirudi upya, mambo yaendelee, tuendelee kukutana na mastori ya kutosha, ama kila mmoja ashike hamsini zake tu, maisha mengine yaendelee? Ukinipa maoni yako itapendezesha pale chini kwenye comment section. Stick around, hii hapa ndio Rama K Online.